Simba be there on the top.
What was the base of the team talk of your coach Fadlu Davids after 45 minutes?
I beg your pardon?
What was the base of team talk of coach Fadlu Davids?
We didn't have a good first half. Yeah, so when we came in the dressing room, we had to analyze and really rectify the mistakes. So basically, you saw the second half, it was really different from the first half.
Thank you, my guy. Bwana Abdulrazak Hamza, hongera kwa kuipeleka Simba fainali. Neno fupi la kuambia wana Simba.
Tunawashukuru walivyojitokeza na sapoti yao. Tunaomba wajitokeze zaidi katika michezo ijayo, kwa sababu sapoti yao imekuwa nguvu kwetu kuweza kupambana zaidi tangu mwanzo mpaka leo, na tuna mechi ya fainali inshallah, tunaomba wajitokeze zaidi.
Na zilikuwa dakika 90 za aina gani leo?
Dakika 90 zilikuwa ngumu kwa sababu mchezo wa nusu fainali, hamna fainali nyepesi. Kwa hiyo tumemshukuru Mwenyezi Mungu kaweza kufanya goli letu gumu leo, akaweza kuto kuruhusu goli, kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu leo.
Mwalimu aliwaambia nini katika dakika 45 za kwanza? Wanangu, tunaenda kumaliza nguo ya pili. Alikuwa anawaambia nini?
Hai, tuombe tupambane, ile sio Simba anayojua yeye ambayo anaifundisha. Kwa hiyo tukajitahidi kwa nguvu zetu kurudi mchezoni, lakini Mwenyezi Mungu atujalia kwa umoja wake na wetu tumeweza kupita.
Wewe umecheza katika ligi ya South Africa, unapafahamu hapa. Kaliba ya wachezaji wa South Africa hasa wakipoteza mechi ngumu kama hizi wanakuwaje?
Kila mimi sidhani kama ni South Africa tu, nchi yoyote kwenye hatua kama hii, timu yoyote ikipoteza haiwezi kujisikia vizuri kwa sababu ni hatua kubwa. Hamna timu ambayo haitaki kufika fainali. Kama ameonja nusu basi fainali lazima itamani, kwa akikosa lazima ajisikie vibaya.
Mimi nikushukuru ndugu yangu.
Asante sana.
Morogoro moja. Morogoro.